Baada ya miaka 10 ijayo, kama tutaendelea kufuga tunavyofuga leo kwa kuswaga, kutoa ng'ombe kule Maswa na kuwapeleka Tandahimba, tutaleta shida kwenye nchi hii. Kwa nini? Nimeona mwenyewe kule ambako wafugaji waliambiwa waende kuna ardhi, hakuna sasa hivi, ardhi haipo. Watafiti watusaidie kuja na majibu yanayolenga kutatua changamoto za leo. Tuone tutaendelea namna hii au tunaweza kukabiliana na jambo hili kwa namna gani. Sisi katika wizara kuanzia mwaka huu tumesema tutakuwa na mass kampeni ya kuelimisha wafugaji wetu nchi nzima kwa kukutana nao wenyewe wafugaji, sio mabwana mifugo, kwa kukutana na wafugaji na kuwaambia hali halisi juu ya mabadiliko ya tabia za nchi na kuambia hali halisi kwamba hatuna muda mrefu tukiendelea kufuga namna hii, mifugo hii tulio nayo tutaipoteza, na tukiipoteza tutakuwa tunapoteza maisha yetu. Kwa tutaanza mwaka huu, lakini tutaendelea mpaka ujumbe wa kufuga kitaalamu, wa kufuga kibiashara, kufuga kwa tija uwe umefika kwa wafugaji wote.